Lini mchezo wewe?
Nakwambia hapa namshika kinyama kama mnyama nivyo. Cheza hapa baba.
Wewe sema tu kinyama hapa.
Wapi wewe?
Na kupiga za kutosha afu huo msemo.
Una ujeuri wewe, nakwambia mimi kila kitu nakushinda.
Cheza sasa.
Haya, hii hapa.
Mchezo kula. Hapa mimi nakukanda kama ninavyomkanda mwanangu.
Ah, baba wewe una ujeuri gani wewe wa kupata mtoto wewe? Kwani hatujui? Jamani huyu atanikamata mimi wapi huyu?
Hawezi, hawezi, hawezi.
Hana jeuri yote hapa kwenye draft na nyumbani kwake hana ujanja huo. Nakwambia baba mimi nakukamata kila sehemu. Wewe utanifanya nini wewe? Haya cheza hapo tuone.
Sasa mbona unacheza mara mbili mwanangu?
Mara mbili wapi kapaniki huyo mnamuona?
Ah, wewe cheza draft, cheza draft.
Baba huna uwezo nakwambia mara mbili.
Acha kupani, wewe ndio panic sasa.
Wewe cheza kete hapa.
Wewe panic.
Cheza baba, acha kupaniki baba.
Wewe
Hajacheza mara.
Wewe cheza mara mbili nani wewe nani una paniki blaza?
Mwanangu unachanganya mambo mwenyewe unajua sio sawa.
Wewe haya, twende cheza.
Achana na kwani mimi nashindwa kucheza.
Ah, cheza hapo. Baba una ujeuri wote mimi nakwambia.
Yaani mwanangu kauli zingine.
Kauli gani una ujeuri baba? Ngoja wanaume tukufundishe vidume kwamba tunaweza kufanya mambo. Ah, kauli gani wewe una jeuri vidume tupo. Wewe draft huwezi na nyumbani hamna kitu. Jogoo hapandi mlima baba.
Ah, ni live mwanangu.
Si mmeona washikaji?
Ah, huyo hawezi kitu.
Ana ujeuri gani huyu?
Hamna, wewe huwezi.
Oya mwanangu wewe.
Ah, una ujeuri gani baba?
Wewe huwezi, ukweli ndio mzee.
Huyu hawezi kila kitu, kila kitu mimi namfunika huyu.
Umeelewa? Ah, hamna wewe sio maana.
Baba wewe utanifanya nini?
Wewe dume suruali.
Sasa mwanangu wewe kama unacheza tucheze hapa.
Sasa wanaume tukakufundishie, tupe kazi hiyo, tukakunyoshie humu.
Ah. Huyo sio maana wewe.
Sogea hapa nikunyoshe, onyesha ujeuri hapa.
Aya unasikia?
Acha kupanic, acha kupanic.
Ukionyesha ujeuri hapa, ujeuri ukionyesha hapa nyumbani tunajua umo.
Onyesha hapa, onyesha hapa.
Mimi siwezi kucheza.
Uwezi kila kitu wewe.
Sikia, mimi siwezi kucheza michezo kama
Paniki
Uwezi
unacheza
sasa.
baba, wewe uwezi kila
cheza mwanangu.
Wewe sasa.
kitu huyo, hamna kitu baba.
Hapo umezingua.
Alafu mwanangu wewe.
Kote uwezi.
Wewe.
Sogea, sogea kote uwezi hivyo.
Oa, oa. Oa, acha kupaniki mwanangu. Vipi?
Wewe.
Unapaniki nini sasa?
Hao mwanangu tunacheza draft mambo ya nyumbani anatoka wapi?
Ah, wewe kweli huwezi.
Mwambie huyo.
Wewe unaweza wewe?
Alafu na wewe brother mimi nakuchukuliaga poa ujue.
Nini sasa? Wewe huwezi mzee.
Mwambie huyo baba, wewe una jeuri, una ujanja
Wewe mwanaume suruali tu. Una ujanja wote
Una ujanja mwanangu wewe.
wote nyumbani tena.
mwanangu. Amini mimi sikufichi yani.
Waachana
Ah, wewe.
Wewe.
Hamna nini vipi kusikia? Mimi huwezi kufanya lolote. Umeelewa? Huwezi kufanya lolote. Kama mbwa mbwa.
Mwanangu mnazingua washikaji.
Umeelewa? Hamna. Wewe ndio unayezindua.
Sasa kama mnataka kucheza chezeni wenyewe basi.
Hamna. Acha hizo.
Ah, mambo gani hayo?
Mwanaume hapaniki.
Gengeni.
Karibu.
Asante.
Nakumbuka ile siku ya kwanza ambapo macho yangu yalipokuona. Nilijua kuwa wewe ni wangu kuanzia ile siku ambayo nilikuona. Unavutia, yani niko in love na wewe.
Ha.
Ni wewe?
Wewe tena?
Eh, mama, karibu.
Ah.
Ha, kumbe na mita yetu natembelea.
Eh.
Ah, zatoka siku ile.
Salama kabisa za kazi.
Mzima upo? Njema, karibu bwana, mimi nipo hapa.
Asante. Kumbe unauza samaki wazuri kabisa.
Ah, samaki mazagazaga yote, si unajua tena.
Eh. Bwana mimi nataka samaki.
Karibu. Samaki.
Eh.
Samaki hawa shilingi 5,000, hawa ni 3,500.
Mm. Eh, nichukue huyo 3,500.
3,500.
Eh.
Sawa mama. Hamna shida, ngoja nikufungie.
Sawa. Nichukue huyu hapa.
Huyo.
Huyu hapa.
Huyo.
Mm.
Kingine?
Kingine nimeona kama na maembe. Haya hapa. Maembe.
500, 500, 500.
Ah, mazuri.
Mazuri sana haya. Haya mazuri sana.
Mawili.
Mawili.
Eh.
Haya, kingine?
Bana tayari.
Ah.
Eh.
Sawa mamangu.
Mtu mwenyewe siri sana, niko mwenyewe peke yangu.
Ha, uko peke yako?
Eh.
Usiniambie.
Ndiyo.
Unakaa wapi Bita?
Mitaa kwa kina Chezea, Chezea unamfahamu?
Eh.
Eh, ndo unakaa mitaa hiyo.
Mita ile.
Eh. Eh.
Okay, sawa. Sasa licha ya yote Bita, kwa kuwa tumekutana leo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tu ulivyo sio mbaya kama tukibadilishana namba za simu kwa ajili ya kuwa tunabadilishana mawazo. Maana mimi mwenyewe nipo peke yangu kama unavyoniona hivi. Sijaoa wala sina mke.
Mm.
Kweli?
Hapana, umenidanganya.
Hauna kweli?
Eh.
Eh. Vipi? Unaweza kunipatia namba zako za simu? Mimi tuwe tunabadilishana hata mawazo nini? Si unajua?
Sawa, haina shida.
Eti eh?
Eh.
Haya sawa mama. Hii hapo basi simu namba hii hapo. Ah, mtoto Bite. Eh? Mtoto na rangi ya chocolate fulani hivi.
Jamani.
Na Mungu anajua kuumba lakini.
Haya, nashukuru. Nitakubipu basi.
Haya Bite, basi mimi naomba tutawasiliana basi.
Haya, sawa, haina shida.
Sema uko peke yako tu mama.
Niko mwenyewe tu.
Kweli usalama upo?
Salama upo wa kutosha.
Kweli?
Eh.
Haya basi sawa, hamna shida.
Haya.
Basi huu hapa mzigo wako mamangu. Nashukuru sana. Basi Nitakutafuta.
Haya, nashukuru.
Mida fulani. Sawa mama.
Haya, asante. Tutakuwa tunawasiliana basi.
Haya basi hilo limeisha.
Haya, sawa.
Mume wangu, kuna shida gani?
Hamna mke wangu, mimi nipo sawa.
Mume wangu, mbona umekosa amani?
Hapana, mimi nipo sawa mke wangu.
Upo sawa?
Ndio, mimi nipo sawa.
Mume wangu, sijakuzoea hivyo.
Hapana. Niko sawa na nipo vizuri kabisa.
Hapana mume wangu, naomba uniambie, sijakuzoea hivyo. Sijakuzoea hivyo kabisa.
Ni kweli mke wangu. Mimi sipo sawa.
Niambie mume wangu, shida nini?
Hiyo mke wangu, hata
Usiniambie kitu kibaya lakini.
sawa. Sitakwambia kitu kibaya. Lakini juu ya hichi kitu ambacho kinanifanya siko sawa, naomba nikuombe ombe moja tu. Sawa.
Ndio, kitu gani?
Mke wangu, najua wewe hapa nyumbani unaishi au una furaha. Mke wangu, nadhani tumeishi kwa muda mrefu sana. Mimi na wewe hatujawahi bahatika kupata mtoto.
Kitu cha kawaida mume wangu.
Lakini kwangu ni aibu kubwa sana.
Mume wangu, lakini usilie. Mbona vitu vya kawaida?
Hapana mke wangu, ni rahisi wewe kusema hivi kwa sababu hujui kiasi gani nadhalilika nje. Na ndio maana nimesema naomba nikuombe ombe moja tu kabla sijakwambia hili jambo. Kiufupi mke wangu, nilikuwa nakuomba angalau unilindie heshima yangu, unitunzie heshima yangu,
Una maana gani?
utafute mwanaume ambaye akufanyie ushike ujauzito.
Mume wangu, una akili timamu mume wangu? Mbona mimi sikuelewi? Mume wangu, kwa nini? Hivi wewe mume wangu unanipenda? Umefikiria mara mbili mume wangu.
Mke wangu,
Umefikiria mara mbili.
naomba nisikilize.
Mume wangu, ulikuwa unipendi. Una upendo wote kwangu?
Nakupenda sana mke wangu.
Hivi unanipenda?
Naomba nisikilize please. Naomba nisikilize.
Mume wangu, wewe unipendi. Wewe unipendi.
Nje? Wifi? Wifi?
Kuna nini nao?
Wifi? Nje, nje.
Mume wangu. Mume wangu. Amka. Amka na wewe.
Watu nje.
Faraja, mimi nimefurahi sana kwa kunipa jibu langu leo.
Kweli?
Ndio, nimefurahi sana.
Wala usijali.
Ila na kitu hichi kimoja.
Kitu gani?
Naomba unipige busu tamu sana ili niamini kweli unanipenda.
Ah bana, na wewe barabarani hapa mimi naona aibu.
Ndio, hapa hapa mimi nitafurahi.
Si kidogo tu.
Naomba basi kidogo.
Sawa.
Sitambui malipo ya wema ni ubaya, onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya, mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.